Mmemsikia?
Anasema hakuitumikia adhabu akakata rufaa. Na kama nakumbuka maamuzi sasa ya kamati ya rufaa ambayo ndio adhabu ambayo Haji anapaswa kuitumikia yalitoka tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022.
Yeah.
Na maamuzi yalikuwa atabaki na miaka 2 aitumikie, atalipa fine ya milioni 10 ndani ya siku 30.
Yeah. Yeah.
Sawa? Aya, twende kidogo kidogo. Kama adhabu ilianza pale, kwa sababu hii ya nyuma haikutumikiwa, maanake adhabu bado haijaisha. Siku ya kuisha adhabu haiwezi kuwa leo, kwa sababu leo ni adhabu ya mwanzo ya kamati ya maadili ambayo mwenyekiti wa kamati ya maadili anasema Haji hakuitumikia akakata rufaa.
Yeah. Itumikia. Yeah.
Kwa adhabu haiwezi kuwa ile. Adhabu ya Haji ni hii iliyotolewa na kamati ya rufani ambayo ndio alipaswa kuitumikia sasa, kwa sababu kama ingekuwa ni ile alipaswa kulipa milioni 20, lakini kihalisia anapaswa kulipa milioni 10
Yeah.
Kwani kamati ya rufani ilisikiliza kesi nyingine ama ile ile ya kwanza ambayo ilitolewa hukumu na kamati ya maadili?
na milioni 10 kesi ile ile, lakini hukumu ni tofauti. Yaani kama ulihukumiwa kunyongwa afu ukiambiwa utafungwa miaka 10, unaenda kunyongwa au utafungwa miaka 10?
Utafungwa miaka 10.
Juma, umeelewa?
Nakuelewa.
Swali lako nimejibu?
Tuko pamoja.
Au amekujibu, subiri, au amekujibu kwa ufupi sana.
Nimejibu swali lako?
Yaani mimi najaribu kuangalia kesi ya iliyotoka kwenye kamati ya maadili
Ndio.
Yes.
ambayo ilikwenda ikafunguliwa alikatia rufaa Haji.
Yeah.
Kwa hiyo kamati ya rufaa ilijadili kesi ile ile ambayo ilishatolewa hukumu, na wao kwa kumsikiliza hoja za Haji wakaona huyu mtu anapaswa kuendelea kutumikia nini adhabu, na akapunguziwa sehemu ya adhabu ya kutoa faini, lakini adhabu yake ya miaka 2 ikabaki pale pale.
Fedha. Yeah.
Kwa maana ya period ya kutumikia adhabu ya miaka haikuweza kubadilika kwenye kamati ya rufaa.
Inaanza wapi? Hukumu ni ipi sasa tuna ambayo wewe unapaswa kuitumikia? Hukumu mpya au ya zamani? Mpya.
Kwani Haji si alikatia rufaa hukumu ya zamani?
Yes. Maana yake kunakuwa na kesi na proceedings zinakuwepo. Mwenendo wa kesi unakuwepo. Hukumu yake ndio unaitumikia au ile ambayo ime overrule. Imekuwa overruled. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ndio. Ndio.
Au mimi nasema vibaya?
Tuko pamoja na kuna mtu ajui kule na tunamuelewesha.
Hukumu ya kwanza Haji itatumika miaka 2 ya tarehe 21 mwezi wa 7 2022.
Ndio.
22 ndio.
Miaka 2 na milioni 20 faini.
Naam.
Si ndio? Ambayo ukimsikiliza mwenyekiti anasema hakuitumikia. Yaani wewe hii huwezi kutumika kwa sababu unasema hapana. Ikatoka hukumu nyingine tarehe 14 mwezi wa 9 2022 ya kamati ya nidhamu ya maadili ambayo ndio iko juu ya hii. Ndio maana hapa anasema walioko juu wao ni mabosi zangu, mimi siwezi kuzungumza wao, hebu waulizwe wao au waulizwe katibu wa TFF au msemaji. Sasa mimi najaribu kujiuliza tu, hukumu hapa ipi inatumika?
Yeah.
Hii ya tarehe 21 au ya tarehe 14 mwezi wa 9? Kama ni ile ya tarehe 14 nayo inaanza kutumika wakati gani? Na faini pia ilipaswa kulipwa ndani ya siku 30. Lakini kwa maelezo ambayo mimi ninayo, faini haijalipwa mpaka leo.
Ile milioni 10.
Milioni 10. Na hukumu ilikuwa inaeleza faini ilipwe ndani ya siku 30. Sasa sijui kama Haji tukijadiliana hapa, mimi naona kama kuna kitu bado kina sintofahamu. Na ndio maana nilitegemea tungempata aidha katibu wa TFF au tungempata mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya maadili ya TFF ili atuambie exactly which is which.
Yeah.
Katibu wa TFF atuambie pesa ililipwa, kwa sababu yeye ndo accounting officer wa TFF. Hivi pesa iliingia kwao milioni 10 ndani ya zile siku 30 za adhabu kuanzia tarehe 14 mwezi wa 9 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022. Pesa ilipaswa kuwa imelipwa, iliingia, ndio hukumu ilivyokuwa inaelezea. Sawa. Na mwenyekiti yule ya tuambie adhabu ilikuwa inaanza lini, kwa sababu hata huyu ukimsikiliza katibu wake anasema adhabu hii inaanza leo tarehe 21 mwezi wa 7 2022.
Wa kamati ya rufani. Yeah.
Yule katibu anaitwa nani? Lungu.
Ndongo.
Anasema kuanzia leo ndo alikuwa anazungumza.
Hizi kamati za TFF, hizi kamati ambazo zimewekwa zinajiendesha kama namna ambavyo mahakama za kawaida zinavyojiendesha.
Yeah. Ndio. Yeah, tunaziita judicial committees, lakini mtu mwingine, kuna mwanasheria mmoja wewe kunaambia si unaita sio kineno la kisheria, sio ni quasi, sio quasi.
Quasi judicial.
Quasi, yeah, quasi judicial. Ni hizo zinapaswa kujiendesha hivyo, na ndio maana mwenyekiti wenye viti wake wanapaswa kuwa wanasheria. Huyu anayezungumza huyu ni mwanasheria Umwita.
Yani unaposikia neno quasi, maana yake ni kama, lakini sio vile vile.
Sio exactly, lakini ni kama na karibia kamati zote ukiacha kamati ya haki, sheria, sio katiba ambayo inaongozwa na mzee Said Sudi ambaye sio mwanasheria.
Sio vile vile. Yani kama.
Lakini kimsingi ile kamati ilipaswa kuongozwa na mwanasheria kwa sababu ile ndio kamati ambayo inafanya maamuzi mengi ya kisheria. Na wakati mwanzo tunazungumza tulikuwa tunasema hii kamati ina watu wengi ambao sio wanasheria, lakini ilipaswa kuwa na wanasheria wengi kuliko watu ambao sio wanasheria.
Okay, sawa sawa. Jemedari, umezungumza vizuri zaidi na bila shaka Nasibu Mkomo utafanya jitihada za dhati kumtafuta Clifford Mario Ndimbo pia hao wote wengine kama watakosekana, ili tuungurume naye hapa kuhusiana na hili swala. Lakini pamoja na hilo, Hans Rafael, kukosekana kwa Haji Manara karibu miaka miwili kwenye idara ile ya habari ya Young Africans, ulikuwa unaona kuna mapungufu yoyote, na akirejea unaona kuna kitu kitakwenda kuongezeka pale akishirikiana na kina Ali Kamwe?
Ukiniuliza mapungufu nitakwambia sijaona mapungufu binafsi, kwa sababu waliokuwepo sasa hivi wanafanya kazi nzuri, kwa maana ya Ally Kamwe na wenzake wanafanya kazi nzuri, lakini always kila mtu ana kitu chake.
Ndio.
Yaani unajua Kamwe hawezi kuwa Manara na Manara hawezi kuwa Kamwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maybe wakiwa pamoja vinaweza vikaongezeka ambavyo sasa hivi Yanga havionekani. Kwa hiyo issue ni jinsi gani ambavyo hii adhabu itakuwa imeondolewa. Manara ni mtu ambaye ana hype, unajua analeta hamasa kweli kweli, watu wanaingia uwanjani wanajaa, na ana sifa pia ya kuanzisha misemo, unajua yani akishauvaa msemo kauli mbiu basi inatembea kweli kweli.
Yeah.
Hiyo ni uniqueness yake ambayo si kila mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukatazama naye ana quality zake, lakini pia ana mapungufu yake. Nakumbuka kuna kipindi alishaanza kutukana mpaka waandishi wa habari, kauli za ajabu zilikuwa zinatembea. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo naye alikuwa anapwaya, akirejeshwa inabidi aweze kujirekebisha kwa sababu maisha ishabadilika sasa hivi.
Ndio.
Lakini quality zake ndo kama hizo ambazo nimezitaja.
Jeff, bila shaka Manara itakuwa amepata funzo baada ya kula hizi nyundo mbili kibinadamu, bila shaka, bila shaka.
Inawezekana na inaweza isiwezekane pia. Kwa sababu wapo binadamu wengi pia ambao huwa wanapata nafasi za kujifunza na kujirekebisha akiwa hawajirekebishi.
Ndio. Yeah, kabisa.
Lakini all in all, unajua ambacho tunatumai ni kwamba funzo litakuwa limepatikana, kwa sababu
Yeah.
cha kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wote, unajua, na unlike tasnia zingine ambazo labda zinaweza kuendeshwa huku baadhi ya watu wakiwa nje, nadhani football inamuaccommodate kila mtu.
Yeah.
Sasa shida ambayo wakati mwingine mimi ninayo na baadhi ya watu ni pale ambapo huwa wanaamini kwamba nafasi yao iko privileged sana. Yaani unajua, kwa mfano umeshawahi kuona familia ya watoto wanne. Mtoto wa mwisho yule huwa kuna privilege ambazo huwa anapata ambazo labda wengine huwa hawapati. Sasa akizoea zile privilege, kuna wakati anaweza akaamini kwamba mtoto ni yeye peke yake na wale wengine labda ni adopted au ni labda ni mabinamu ama watoto wa shangazi, sio watoto wa pale pale. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba nilikuwa nasikia hiki ambacho Hans anakisema. Unajua kuna wakati kuna mtu unaweza ukajiona wewe ni Ni mtu special sana kuliko watu wengine, kiasi kwamba unaamini unaweza ukakosea, watu wakakulinda, unaamini unaweza ukafanya hivi. Lakini kingine ni kuamini kwamba wewe una nguvu ya kupandisha na kushusha wengine. Hiyo kwangu mimi ni moja kati ya vitu ambavyo I hope huyu tunayemwongelea hapa atakuwa amejifunza kutokana na hii adhabu ambayo amepewa. Otherwise kila mtu ana nafasi yake katika football. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba eti oh, mimi mpira watu walikuwa wameusahau, mimi ndio nimewakumbusha.
Kabisa.
Inakuwa yeah.
Mpira uko siku zote na ungekuwepo. Yaani unajua kuna wakati mwingine mkai wewe unaweza ukaaminisha watu kwamba wewe usingeamka leo asubuhi Crown Sports tusingefanya kipindi wakati yuko Jumayo, hata kama Jessica yuko off tungeweza kumwamsha, unajua.
Ni kweli. Jessica yupo Kiza.
Au mimi jemedari naweza nikawaaminisha watu kwa bwana pale Crown Sports bila mimi pale international haifanyiki, nani kakwambia?
Yeah.
Wengine kwani hawafuatilii ama hawajui? Kwa hiyo I'm not attacking anyone personally, lakini kwangu mimi funzo ambalo mtu anaweza kuwa amelipata ni hilo, kwa sababu kuna wakati watu wanajisahau na kuamini kwamba labda wao ndio wameufanyia sana kazi huu mpira.
Yeah.
Unajua, kwa mfano watu wanaweza wakatengeneza perception kwamba bana, labda kiongozi wa juu aliyeko katika mpira sasa hivi ndio amefanya kazi kubwa kuliko wengine. No, wengine walifanya kazi nzuri, ndio maana na yeye akakuta kazi hiyo akaiendeleza. Kwa hiyo football sio monopoly ya juhudi za mtu mmoja. Kwangu mimi hilo ndio funzo kubwa ambalo I hope
Ya, na mkali wa dimba, kabla tujaenda pia kwa Manara mhusika mwenyewe na kwenda kwako Jime, ukisikiliza kesi iliyokuwepo wakati ule, kwa sababu tulikuwepo na tulisikiliza, kosa lilofanya Manara ilikuwa ni ya kinidhamu au ya kimaadili?
No. Kimaadili.
Inachanganya kidogo, lakini ukiwa kiongozi makosa yote ambayo unayaona wewe ni ya nidhamu, maana yake automatically anafall kwenye maadili.
by default.
Ndio.
By default anakwenda kwenye maadili.
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Na jemedari sioni.
Kosa kama lile lile, kwa mfano, ukienda kwenye kanuni, mchezaji akijisaidia kiwanjani inatokea nini? Anaonyeshwa kadi nyekundu, ni kosa la kinidhamu, si ndio?
Yeah.
Kiongozi akijisaidia kiwanjani ni kosa la kimaadili. Kiongozi hana maadili. Sawa. Umepata hiyo sijui picha?
Mfano mzuri sana. Imeeleweka hiyo, imeeleweka.
Umepata hiyo picha? Na makosa mengi ambayo wewe utayaona ya kinidhamu kwa mchezaji akifanya kiongozi ni makosa ya kimaadili. Na ndio maana
Kwa nini sasa, kwa nini TFF wasiwe na kamati ya nidhamu alafu iwe na kamati ya maadili ambayo inadili na viongozi na wachezaji, kuna au nini wanapelekwa sehemu moja?
ukisema kwa nini, maana yake unaniambia hujui, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa unachokisema hicho kilicho. Unaelewa vizuri? Hicho unachokisema ndio utaratibu ulivyo. Hivyo unapotaka iwe, viongozi wote wanakwenda kwenye maadili na wachezaji wanakwenda kwenye kamati ya nidhamu.
Kamati ya nidhamu ipo.
Ha? Kamati ipo ya nidhamu na kuna kamati ya rufani ya nidhamu.
Ipo Juma.
Kama unavyoona kuna kamati ya maadili na kuna kamati ya maadili ya rufani. Yaani kamati ya nidhamu ya juu yake ni kamati ya rufaa ya nidhamu. Ipo. Hata kwenye club licensing kuna kamati mbili. Kuna kamati ya kwanza na kuna kamati ya pili ambayo ni ya rufaa. Ukishahukumiwa lazima ukuwekee rufaa. Hizo ni judicial committees.
Na tukiwa tunatoka hapo mkali, bado tuko tu hapo.
No. Ngoja kuna kitu hapa sija na mimi nataka kuadi kidogo.
Ndio. Sawa.
Kuna mtu amenitumia message akaniambia ukihukumiwa na ukakata rufaa, automatically hukumu ya pili inafuta hukumu ya kwanza, sababu wewe huku, yani kwa nini huku wamerule kwamba ile kitu ya kule imekatika moja kwa moja.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sasa mwezi wa saba Haji anahukumiwa, sio hukumu ya kwanza na kamati ya maadili.
Yeah. Yeah.
Miezi mitatu inayofuata kamati ya rufaa, baada ya yeye kukata rufaa miezi miwili, kamati ya mwezi mmoja, kamati ya nidhamu ilitambua vipi kwamba ndani ya mwezi mmoja Haji hakuwa ametumikia nani ile adhabu kama ambavyo wao wanasema?
Miezi miwili. Tena mwezi mmoja na kitu. Sikiliza, nafikiri hapo umemchukulia vibaya.
Ndio.
Yaani huyu anasema kwa hakuitumikia adhabu kwa sababu alikata rufaa.
Alikata rufaa.
Yaani si ya kuikubali ile adhabu. Sawa, ndo kuto kuitumikia. Hakukubali.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Nilikuwa nauliza ili twende kwenye mlichokizungumza na Jeff kwamba hizi kamati zinavyofanya kazi ni kama mlitumia neno kama, kwa maana si kwa 100%.
Ndio.
Kwa kumbe hata tarehe ya leo Tokea hapo kwenda ndani ya mwezi mwingine unaofuata, Haji anayo nafasi ya kuonekana kama adhabu yake imemalizika.
Kwa nini? Mbona sielewa hapo? Hapo sielewa. Yaani kwa sababu gani?
Hujaelewa?
Unajua Juma, hata kwenye mahakama za kawaida, nikupe mfano wa labda utauelewa wa karibu. Unamfahamu Ismail Aden Rage? Sawa, unamfahamu?
Ndio.
Aliwahi kuhukumiwa kufungwa jela miezi 6. Unakumbuka? Ukifungwa jela miezi 6, sawa, huwezi kugombea nafasi yoyote kwa katiba ya nchi.
Ndio.
Yaani wewe unakuwa automatically haupo.
Ndio.
Unajua alikuja baadaye akawa mbunge.
Ni Tabora mjini ile.
Unajua? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alhaji Ismail Aden Rage amewahi kuwa mbunge. Kwa nini unajua? Kwa sababu alikata rufaa. Sawa? Alafu hukumu ilitoka wakati yeye akashatoka nje. Akashakaa miezi 5 akatoka nje. Sawa? Alafu hukumu ndio ikatoka, lakini ikamclear kwamba hakuwa na hatia. Kwa hiyo ile hatia ya kwamba alifungwa jela miezi 6 ikaondoka.
Naondoka.
Upo hapo?
Nipo.
Sawa?
Yeah.
Ndio maana akaweza katiba bado ikamruhusu kuwa mgombea. Maana yake ni kwamba hukumu ya mahakama ya rufani inafuta automatically. Hukumu yako inakuwa ni hii inayoanza huko juu.
Ya mwisho. Okay.
Na kama ingekukuta tayari labda umetumikia kiasi cha adhabu, ingetoa maelekezo. Sawa? Sasa hapo unachojaribu kusema ni kwamba hukumu ya Haji inaanza pale hukumu ya kamati ya rufaa ilipotoka.
Okay, sawa sawa, na bila shaka jitihada za dhati zinafanyika hapa kuwatafuta viongozi wa TFF na bila shaka tutahakikisha tunawapata.
Kabisa. Hatutoki hapa bila kuwapata. Lazima tuwapate.
Lazima hiko kieleweke. Vipi Haji Manara mwenyewe?
Sasa Haji Manara anasemaje?
No.
Ikabidi pia tufike kwake kwa sababu na yeye amesema mara King is back, na sasa tukasema back ya namna gani? Hii back ni back ipi?
The Return of King.
The return of King, King wa namna gani?
Bana, mfalme karudi.
Yeye anaposema mfalme karudi.
Ala.
Sasa sisi tangu jana tunasema mfalme kivipi? Na amerudi wapi?
Mfalme.
Mfanya nini?
Huyu hapa.
Yeah.
Ah, sasa kaka, mimi na presi, mimi mambo haya, hiyo ndo mimi nagombanaga na mimi. Mimi na presi. Unataka wewe nikupe exclusive swala ambalo naenda kulizungumza. Yaani hamuoni kama mnitendei haki? Kwa hiyo nizungumze peke yako, naweza nishakupa story mimi press ya nini sasa? Kwa nini niahirishe press nikupe wewe story, sio? Hiyo ndo niyo waandishi ndo mimi mnaponiona mkorofi. Mimi na press conference, unauza swali ambalo kwa nini tena hilo swali lako kaja nalo. Kwa hiyo nikishakwambia hapa leo press ya nini sasa? Nimewapa Crown press, au sio? Yaani kwa hiyo niwape story hii Crown wenzenu wasipate.
Haya, huyu ndio Haji Manara bwana. The Return of King.
Mimi najua kuna swali moja hapa na ambalo Nasibu nafikiri angetusaidia pia.
Ndio.
Nitaka kujua kipindi hiki cha miaka 2 ambayo Haji alikuwa yupo kwenye Young Africa, maana yake Haji alihukumiwa, unajua, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa Yanga, sio?
Yeah.
Yeah.
Bado ni mfanyakazi wa Yanga mpaka leo. Maana tumezungumzia hapa kurudi, kuunganika na kina Ally Kamwe na nini.
Yanga hawakuwahi kusema kama wamemweka kando, kwa hiyo bado tunatambua hivyo. TFF walimfungia mfanyakazi wa Yanga, lakini klabu haikuwahi kuja nje kusema kama huyu sasa na sisi
Kwa kuna nataka kuniambia klabu haikucomply na hukumu, sio?
bila shaka.
Okay, sawa.
Sasa mbivu na mbichi tafahamika leo.
Nakuelewa.
Mbivu na mbichi.